Hayapo tena. Wadau mbalimbali wa michezo wa mpira wa miguu nchini wameombwa kujitokeza kwa wingi kuwekeza katika mchezo huo, hasa maeneo ya vijijini kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya vijana wenye vipaji vinavyolingana na wachezaji wakubwa kama manahodha wakubwa kama nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta. Hayo yamebainishwa na mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Prosper Mbena wakati akizungumza na Star TV, huku akisema ajira pekee isiyohitaji elimu kwa vijana ni mchezo wa mpira wa miguu ambao umekuwa na mashabiki wengi, lakini naamini mpira wa miguu pia unahitaji elimu. Peter Lawrence kutoka Morogoro ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
أمام أداء غريب للمنتخب الجزائري في هذه المباراة، أمام دفاع غريب للمنتخب الجزائري في هذه المباراة، فعلها سماطة، سجل هدف ثاني لمنتخب تنزانيا.
Ni mmoja kati ya watangazaji wa mchezo wa mpira wa miguu kutoka nchini Algeria, akikunwa na kiwango cha mchezaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta. Ili kuendelea kuwa na kina Mbwana Samatta wengi nchini, wadau wa soka wametakiwa kujitokeza kwa wingi, hasa katika maeneo ya vijijini, tayari kuwekeza mchezo huo kwa vijana kwa lengo la kuwawezesha kujiajiri.
Amebeba jina letu la nchi yetu, ni sifa kubwa sana. Lakini kina Samatta tunao hata hapa Tawa.
Hata Mkuyuni hapo Samatta.
Tunao kina Samatta, tunawahitaji tuwaibue kina Samatta wengi.
Mbunge huyo wa jimbo hilo ameanza mikakati ya kuendeleza vipaji ndani ya jimbo kwa kuanza kugawa vifaa vya michezo kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya jimbo kwa lengo la kuibua vipaji, ambapo amesema washindi watatu wa ligi hiyo ambayo inashirikisha kata 17 watapatiwa zawadi ya jumla ya shilingi milioni 10.
Bingwa yule kata itakayokuwa bingwa atapewa zawadi ya milioni 5 na kikombe. Namba 2 atapewa milioni 3 na mshindi wa tatu atapewa milioni 2.
Kumekuwepo na idadi kubwa ya vijana wenye vipaji vya kucheza mchezo wa mpira wa miguu maeneo ya vijijini, lakini kutokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili zichangia vipaji hivyo kushindwa kuonekana, huku wadau wa mchezo huo wakitupia macho viwanja vya mjini tu. Peter Lawrence, Star TV,